Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Lakini yote kwa yote tukihisaniwa na maji bora kabisa, Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji ya Fatul Jasad kuna mchanganyiko wa maji aina 7. Na maji haya nchini Tanzania hupatikana sehemu moja tu, nako si kwingine ni Korea kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ndipo maji haya hupatikana. Habari njema ni kwamba siku hii ya leo tumepokea mzigo mkubwa sana hapa kutokea nchi ya Oman kule, ambapo mara tu baada ya kufika hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri aliukagua huu mzigo, lakini akanambia hapana, lazima niongee kidogo kutoa shukrani zangu kwa wale waliotutumia, lakini pia pongezi za dhati ziwafikie ndugu zetu hawa wa Zanzibar Cargo, Air Cargo ambao wameusafirisha mzigo huu kutokea Oman mpaka kufika hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, na sisi huku wilaya Mkuranga mzigo huu ukiwa umetufikia ukiwa uko vile vile kama vile ambavyo umefungwa. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, umesema hapana, lazima utumie sauti yako, utumie picha yako, lakini pia utoe shukrani kubwa sana kwa hawa. Kwanza tuanze tu labda wewe salamu kwako na kile ambacho umekipokea hapa.
Tabaan, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana ya Allah, Rabbana ya Allah. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale ambao mjajaliwa kuwa ni Waislamu, kwanza kabisa ni kusalimieni maamkizi ya amani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kuzitaka rahma za ziada zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na jamaa zake na hali zake na wale wote ambao wamekubali kukatazika na makatazo yake Allah subhanahu wa subhana. Ndugu zangu, leo niko hapa mbele yenu, lengo na makusudio kwa ajili ya kutoa shukurani kwa ihsani kutoka pale katika ardhi ya Oman. Ni ndugu yangu huyu, sitomtaja jina manake hakutaka nitaje jina, lakini wallahi Allah subhanahu wa subhana akamjaze majazo yaliyokuwa ni mema na akamlipe Jannatu Firdaus pale alipotoa. Nilipigiwa simu wiki moja nadhani iliyopita, lakini leo ni tarehe 28, nimepokea simu baada ya salatu subhi. Bana, nitoka Omani, nina sadaka nilokuambia tayari ishafika Dar es Salaam na pala pamoja Tandika, basi tabidi ya aje. Kweli nikamdirection kijana wangu, kampa mawasiliano, akenda Tandika, mashallah akaweza kupokea mzigo huu. Mimi niseme wallahi, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri ndugu yangu uliotoa. Na nimejaribu kuangalia japo sijaangalia vifurushi vingine viko na nini, lakini mashallah nimeona ni nguo, malabis, kamis, misala na mavazi ya kina mama, kina baba, watoto, mashallah, Allah jaza kila la khair, lakini sandals na vingi vinginevyo. Lakini pia Qur'anul Karim, Qur'ani, vitabu majuzuu mbalimbali, vitabu vya adhkari na tasbih zimo, lakini pia lete hiyo na hii Qur'ani nzuri ya kaseti, mashallah. Naipenda hii, napenda hii, itakuwa zawiani kule ofisini kwangu mashallah. Wallahi naipenda hii, nilikuwa nikiona sana YouTube, lakini mashallah leo nimeipata. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana akamlipe kile kilichokuwa ni cha kheri na akamjalie Jannatu Firdausil A'la. Wallahi wewe uliofanya hili umefanya jambo kubwa, mzigo umefika. Lakini pia tuwashukuru hawa wanaitwa
Zanzibar Cargo, Air Cargo.
Zanzibar Cargo, Air Cargo. Hawa watu wallahi mashallah, nimekuwa pia nikisikia sifati zao, leo nimethibitisha. Amana ni kitu ambacho kinawashinda watu wengi, kutunza amana. Wapo watu mbalimbali wanaagizwa mzigo, namna wakiagizwa mzigo, mzigo unafika una mapungufu. Lakini wale alhamdulillah, hawa watu walipoagizwa mzigo umeletwa vile vile, hawakuwa na ubabaifu. Kwa hiyo hata wale ambao mnahitaji kuagiza mizigo yenu kutoka Oman kuja Tanzania huku, inshallah watumieni watu hawa, siwapigi debe, lakini wallahi nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na nikupe tu habari njema, ewe mkazi wa Oman, shauku yangu ni kufika katika ardhi ya Oman, na nataka nikuibie siri, ardhi ya Oman wako wachai wengi. Inawezekana usiamini maneno haya.
Mwezi mmoja uliopita nilikuwa na wagonjwa kutoka Oman, na mashallah napokea wagonjwa wengi sana kutoka Oman. Nimeletewa baba mmoja hapa, simtaji jina, kutoka Oman. Yeye amepanda, ana mashaitani, anaumwa, yale mashaitani yanamwamuru ajichome kisu. Kwa hiyo basi yule hawezi kukaa peke yake muda masaa 24, anakaa na mtu, kwamba muda wote anaweza kujidhuru.
Maana anakaa na mlinzi.
Na Omani kuna uchawi, uchawi wa kufarakanisha ndoa, watu wanaolewa ndoa hazidumu, lakini uchawi wa maradhi, watu hawapati kizazi, watu hawapati ndoa. Kwa hiyo biaunillah tabarak wa taala, habari njema tu hii ni kwa kusudi kusema, lakini ngoja niseme Allah akiniwafikisha ndani ya mwaka huu inshallah, sikwambii ni siku gani, lakini Allah subhanahu wa subhana akijalia Omani ninakuja, Omani ninakuja.
Shekhe, najua utaitaja tarehe ya kwenda Oman, lakini katika moja ya mambo ambayo haya yamekushangaza hapa mara tu baada ya kupokea huu mzigo, kupata hii masahafu ama Qur'an maalum hii ambayo yenyewe ni ya sauti. Katika mizunguko yako nadhani takriban mara 6 7 umeshaenda hija, hukubahatika wala labda kwa siku moja kuzunguka madukani kule kuitafuta hii?
Hapana, hii misafu ni adimu sana wallahi. Ninapenda hii. Zawadi haizawadiki mara mbili. Hawa walipatia kweli. Hii bwana simpi mtu. Hii nakaa nayo, it is special to me. Mashallah, na nimeifungua huku nishaijaribisha jaribisha, ni ile kile kijiredio chake nimekiweka chaji. Kwa hiyo watu wa Omani wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu ajalie kila la kheri, na aliyokuwa na tasadaka yake basi atakapoichuma kuja hapa nchini Tanzania basi itafika, na itakapofika biauni llahi tabarak wa taala basi inshallah tutaweka hivi ili na wewe ujue kwamba sadaka zimefika, na inshallah nguo wapo watu wengine hawana makanzu, wanasilimu hapa, a lot of Muslim, wengine wako ndani ya Uislamu kanzu hawana za kuswalia. Mtu anaswali buno lote liko nje, akirukuu akisujudu basi huko panaonekana swala ikubaliwi hivyo. Kwa hiyo makanzu hapa nimeona kiroba kile kimejaa na sandals nyingi mashallah, tasbih, Qur'ani, majuzuu haya vijana wakisoma. Tumeenda Rufiji juzi kuwatizama wanga wa mafuriko, mwenyewe umeona watu wanauaba na majuzuu shamba huko. Kwa hiyo majuzuu Qur'ani zikiletwa kama hivi tukiwapelekea unapata thawabu. Wallahi thawabu na ujira mkubwa sana, na hii ni miongoni mwa sadaka jaria. Kwa hiyo nisiwachosheni ndugu zangu katika imani na marafiki zangu, members zangu, my brothers and my sisters mliokuwa katika ardhi ya Omani na kuja huko. Wachai wa Omani, habari na salamu ziwafikie. Na katika ardhi ya Omani kuna misukule mingi sana. Tutakuja kuhakikisha tunafanya operation katika ardhi ya Omani. Misukule, watoto wanakuwa si wenye kusoma vizuri darasani, hawendi, wakienda wanachagawa, wanapiga kelele, basi inakuwa tafalani tafalani. Tutakuja kumshakia Allah subhanahu wa subhana. Lakini pia wewe uliokuwa katika ardhi ya Omani, piga nambari yangu ya simu, nafasi zipo za kutosha. Njoo katika nchi ya Tanzania uweze kupata matibabu, na matibabu yangu hayana ubabaifu. Mimi nimenyoka namna hii biaunillahi tabarak wa taala.
Sharif, labda utupe siri ya huyu mpenda kheri. Ulibahatika kufanya naye mawasiliano akajua labda una shida hii, shida hii, shida hii, kwa sababu hata sisi wana Firdaus TV tumeshtuka tu asubuhi ghafla gari inaingia hapa ya Firdaus Dua ikiwa imebeba hii mizigo. Labda ukaribu wako na huyu mpenda kheri mpaka ameamua, shekhe, nimetuma mzigo wa sadaka yangu hiyo
Huyu mpenda kheri wala alhamdulillah ninamfahamu, na aliwahi kuja na familia yake, akaja Tanzania hapa akakaa I think takriban 1 week, kakaa tukafanya dua, na wallahi alinishukuru sana, alinishukuru sana, lakini ambia Sheikh Sharifu nitafanya jambo, na katika mambo mengi sana ameniahidi. Allah subhanahu wa subhana akamjaza kila la kheri. Wallahi alikuja na mashaka, siwezi kusema ni mashaka ya aina gani, na amehangaika kwa waganga, waganguzi mbali mbali, kashafanya tiba, lakini Allah subhanahu wa subhana kufungua. Lakini alipokuja kwangu nikampa matumaini kwamba inshallah kwa mashakiri haya nitafanya dua na jambo litakuwa zuri. Basi nimfanyia dua, wallahi sema Sheikh Sharif, sitamani kuondoka, mimi ninatamani nibaki tu hapa, nibaki na wewe.
Tanzania.
Kwanza vyakula vya hapa ni kila nikinywa, usingizi naopata different ninapokuwa katika ardhi ya Oman. Ni kuonesha kwamba haya ni mashakir. Kila pahala kuna wachawi, mpaka UK Sheikh kuna uchawi, lakini Omani uchawi upo, na Omani kuna wachawi wengi sana, ardhi ya Omani. Usiniulize nimejuaje, sisi masharifu Allah subhana wa subhana kuna vitu anaturuzuku na Allahu mruzuku amtakaye.
Na wewe si ndio mume wao?
Kwa hiyo ardhi ya Omani, sababu nimekuwa nimenye kupokea kelo nyingi. Mtu anapiga simu anakuambia shekhe, mimi nina uvimbe, mimi nina hili, mimi siolewi, napata pesa lakini sina ninalofanya.
Manake ni uchawi. Ndoa haziko na maelewano, watoto kila siku wanaumwa. Haya ni mashaka. Sasa nitakuja biaunillahi tabaraka wa taala na tutaweza kufanya operation. Niwaombee tu dua dada zangu mliokuwa katika ardhi ya Omani, mnafanya kazi. Kuna watu wameenda Omani kwa ajili ya kuitafuta riziki, pesa wanapata, mishahara mizuri wanalipwa, lakini hawana wanalolifanya. Namwambia Allah subhana wa subhana akatie baraka katika pesa mnazozipata na akaondoshe chuma ulete. Imana chuma ulete, watu wanapigwa chuma ulete. Chuma ulete ipo ya aina nyingi. Unaweza ukapigwa chuma ulete ukapata pesa ukajiona kweli umepata pesa, kitendo cha kuweka washasepa nayo. Au ukapigwa chuma ulete ya kufanya matumizi, yani unatumia 1 million, unatumia pesa liali mashallah kule ziko juu, unatumia pesa yani mpaka unakuja kushtuka, hivi nimefanya nini? Mtu nakuta amefanya kazi Omani miaka 10, lakini kwa hana hata kibanda cha chumba kimoja, hata kibanda cha chumba kimoja hana, lakini huyu kila mwisho wa mwezi analipwa pesa nzuri. Ushapigwa chuma ulete. Na usije ukadhani kwamba wewe umetoka Tanzania, umetoka sijui wapi, umetoka mikoani, umetoka bara, umetoka Tanga, umetoka Kondoa, umetoka Zanzibar ya Rabbi, ukaenda Omani kwa ajili ya kujituma, unatafuta kazi, unafanya kazi, unatafuta kipato kilichokuwa cha halali. Kwamba uliowaacha hapa wote wanafurahia, wanasema mashallah, huyu katoka Zanzibar kaenda Omani kufanya kazi, au katoka Kondoa kenda kufanya kazi katika ardhi ya Omani, wote watapenda. Hawawezi kupenda wote, watakuangia hawa. Hata kibanda unashindwa kujenga. Tunakwambia shekhe, mimi niko Omani, huu ni mwaka wa 5. Umefanya nini? Hata kiwanja cha hapa, kuna viwanja mpaka vya milioni, mpaka 600,000 unapata kiwanja hapa Tanzania. Hana. Hata bodaboda ya used ya 300,000 hana. Hata genge basi anaagiza genge hana. Wengine wanambia shekhe, nimefanya majambo, nina ujenzi wangu, lakini kila nikituma pesa hamna linalofanyika. Hiyo nyumba yako tayari washairoga. Leo tizama, kwa nini majumba yasiyoisha ni mengi? Hayo majumba wachawi wanayageuza kufugia misukule yao. Kuna misukule inayofugwa, inafugwa, inafikia pahala misukule inaoa, inazaana. Misukule inazaana, misukule inaoana. Unakuwa ni mtihani. Sasa uko na mashakir, njoo. Mimi nakusemeza kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Hakuna zito linaloshindikana kwa Allah. Hiyo siyo hali yako. La, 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 la. Hiyo siyo hali yako na wala siyo maisha yako. Allah subhana wa subhana hakukufanya wewe uwe hivyo. Hebu tani nyuma uweze kutafakar kipindi cha nyuma ulikuwa vipi? Ulikuwa wewe unakubalika, kazi mashallah, ya asbabi za riziki shikhari zinakwenda salama, lakini leo tizama, kila ulifanya wala haliwi, watoto wana mashaka, wanaumwa, hakuna jambo la ulifanya wewe likawa tayari. Wanga sihrul aswadi, washakuroga marogo meusi, washakutia gundu wewe, maplesha yanapanda, maganzi, mastroko, umeparalizi mwili mzima. What is this? Tunaye Allah Mungu asiyelala aliyotuambia uduuni astajibu lakum, naombeni mi Allah nitakujibuni. Kwa hiyo watu Omani, njoo tutafanya dua biaunillah, na nitakuja Omani, tutakaa tutafanya dua inshallah. Umesema tarehe ya kwenda tutawatangazia, tutakuja. Nyie niombeni tu sana dua. Niombeni sana dua. Nione comment yako hapa. We mwana Omani unataka nije, nione comment yako chini hapa. Nitaisoma na biidhnillah nitakufanyia dua. Nitakuja inshallah kwa nia ya kukusaidieni. Wanga hawa hawana nafasi, mme wao sinipo. Mme ukimwamrisha mke wako ndo anafanya. Na Allah ashatusemeza wanaume ndio viongozi wa Kwa hiyo sasa mimi hapa ndiyo mme wa wachawi.
Wa nyumba.
Kwa hiyo wachawi ni wake zangu. Kwa hiyo nawapa amri na nitakuja biaunillahi tabaraka wa taala.
Mimi sithubutu kusema hivyo, lakini yeye mwenyewe ndio mume wa wachawi. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ndio mume wa wachawi, sio mimi. Naogopa kusema kwa sababu naweza nikatoka nje tu hapo shida ikawa nyingi, lakini nyinyi watu wa Oman, watu wapenda kheri kokote duniani inapopatikana Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mpigie Sheikh Sharif kwa namba za simu hizo ambazo ziko hapo, WhatsApp namba 0689 360 148. Muda wote, wakati wowote. Ukiona simu imechelewa kupokelewa, basi tuma voice note kwa WhatsApp ili aweze kukujibu. Inakuwa hii ni rahisi, maana muda mwingi anakuwa yupo kwenye dua. Hapa kwenyewe nimefanya kumtoa kwenye dua walau kwa uchache tu aweze kutoa shukrani, lakini Lini Sheikh Sharifu atafika Oman? Endelea kufuatilia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini yote tukihisaniwa na maji bora kabisa, Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Yako nchini Msumbiji kwenye jimbo la Mponera pale hapo watu wa Oman, maji haya yapo, watu wa Nairobi kule maji haya yapo, lakini hata Zanzibar maeneo ya Malindi pale haya maji yapo. Dar es Salaam yameenea kote katika maduka yaliyoandikwa Mashallah Firdaus Shop, maji haya yanapatikana. Lakini kilicho bora zaidi, ukifika Zawiani hapa Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea ama Kongowe kwa Firdaus, maji haya yanapatikana. Wewe mpenda kheri, iwezekana wewe unataka kutuma sadaka yako kama hivi kwa wenzetu waliopatwa na mafuriko ama watu wa sehemu tofauti.
Wapo Zanzibar kago.
Sheikh, sadaka yangu hiyo wape hata vijana wako wa madrasa hapo Zawiani. Mizigo hii inapokelewa na Sheikh anatumia nafasi kama hii kutoa neno lake, lakini mwisho hamalizi hivi hivi, lazima atuombee dua sisi wote. Wewe uliotuma sadaka yako, wewe ambaye unataka kutuma sadaka yako, lakini wewe ambaye labda hukufikiria kulifanya hilo, mara tu baada ya kipindi hiki, hebu fikiria, Shekhe, mimi situmi kiroba na kutumia sadaka yangu hii kwenye mpango wa simu huko. Shekhe atapokea na dua utazipata moja kwa moja kutoka kwake. Shekhe, hitimisha kwa dua, hili jambo sio dogo.
Inshallah hii dua iwafikie wagonjwa wote waliotadhika na maradhi, waliokuwa majumbani, waliokosa ndoa, waliokosa faraja katika maisha yao, waliokuwa na maradhi yanachalacha yanawatembea, vitu vinatembea katika miili yao, ambao tayari washafanywa mandondocha misukule, ambao washaingizwa kwenye vyama vya kichawi pasina kujijua, walioandikiwa operation, Mwenyezi Mungu na kuomba ukafanyie sahali katika operation hizo, waliokuwa na uvimbe wa kichawi, ya Rabbi, maombi haya niyaombea, dua hii ikawa ni mustajaba, na wewe unaitikia dua hii amin, wewe uliokuwa katika ardhi ya Omani na popote ulipo, inshallah. Baada ya hapo na kuomba uchukue maji uweze kunywa na uweze kupaka usoni kwa taufiki yake Allah. Ukifanya jua swala hili kwa iman, basi unakwenda kuona miujiza yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram. Allahumma ya badi'u samawati wal ardi ya Allah. Nad'uka kama amartana fastajib kama adatana. Ilahi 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 arrahman arrahama. Biasmaika alhusna ya Allah sallimna min albala. Ya Rahman ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Malik ya Allah. Ya Quddus ya Allah. Ya Burhan ya Allah. Allahumma ya Shafi ya Allah. Ya Qafi ya Allah. Ya Qadhi alhajat ya Allah. Ewe Allah, kwa baraka zako na utukufu wako, kila mwenye dhiki mtoe katika dhiki kama ulivyomtoa Nabuallahu Yunus katika tumbo la samaki. Kila mwenye maradhi mtilie shifaa kama ulivyomponya Nabuallahu Ayubu. Kila mwenye shida itatue shida yake kama ulivyomnusuru Nabuallahu Musa kwa Firauni. Ya Rabbi, tunakuomba wasiokuwa na kazi ukawajalie kazi, waliofukuzwa kazini wakarejeshwe kazini, wasiokuwa na ndoa wamepewa promise ya ndoa wakapate ndoa, waliandikiwa hawana kizazi, Rabbi nakuomba ukawajalie watoto wema watakao wajua wazazi wao, watakao kujua wewe na wazazi wao. Ya Rabbi nakuomba utilie sahala kwa watu wote waliofiwa na wazazi wao. Ya Rabbi, wayanawirishe makaburi ya wazazi wetu waliofiwa na wazazi, makaburi ya wazazi wao, Rabbi nakuomba yanawirishe kwa nuru ya usiku wa Lailatul Qadr, kwa jai ya Qur'ani, kwa sharafu ya Qur'ani. Ya Rabbi, na sisi tunakuomba utupe ziada katika umri wetu, tunakuomba utupe ziada katika umri wetu, tunakuomba utupe ziada katika umri wetu, usufishe ila umeturidhia. Ya Rabbi nakuomba ukawadhalilishe wachawi popote walipo. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha. Rabbi nakuomba ukawadhalilishe wachawi. Rabbi nakuomba ukawateketeze wachawi. Rabbi nakuomba katika majumba yao wanga yakaweke moto. Ya Rabbi, wachawi hawa wanamroga mtoto aliyozaliwa leo. Hawa wachawi wanawaroga watu wanafukuzwa makazini. Hawa wachawi wanawaroga watu wasielewani. Allah nakuomba watakapovuka barabara wakapate ajali. Mungu, wachawi hawaruhusiwi kuishi. Mungu, wachawi wasiishi katika dunia hii. Wewe wachawi Allah umewaahidi moto, wal mushrikina fi nar jahannam. Allah nakuomba wape moto wa duniani na kiyama ukawape moto. Rabbi, wachawi umewaumba wewe na sisi umetumba. Rabbi naomba ujalie wanga waachie maisha yetu.
Allah jalia wachawi wakayaache maisha yetu. Allah jalia wachawi waache riziki zetu. Allah jalia wachawi wanafiki waache vizazi vyetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nikushukuru sana Sheikh.
Inshallah.
Shukrani hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kupokea mzigo huu kutoka kwa watu wa Jamhuri ya Omani kule ambapo daktari mwenyewe amesema si vyema kumtaja jina, lakini wewe ambaye umetuma mzigo huu kama hivi ambavyo unauona mzigo huu umefika salama, daktari ameshukuru, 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 lakini mwisho akihitimisha kwa dua kwako na kwa wengine wote wanaopenda kheri na wao ambao labda Mwenyezi Mungu atawapa nguvu, atawapa uwezo, atawapa pumzi ya kutuma tasadaka zao kuendesha Firdaus TV, kuendesha kituo hiki cha Firdaus Dua. Bado kituo hiki kinaendelea kuboreshwa kadri siku zinavyokwenda, mabadiliko wenyewe mtayaona. Nikwambie tu hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari. Kutokea hapa Firdaus TV, mimi ni Alabi Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufiki, masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.